Kwa jina naitwa Patrick Mwalwayo, ni mkazi wa kijiji cha Ndangano Ijombe, ambapo ndo imetokea ile ajali. Na mimi naweza nikasema kwa kifupi, naweza nikawa ni shuhuda wa kwanza kuishuhudia ile ajali. Maana sisi pale tunauza nyanya, ile tunauza nyanya, mimi ile tunampelekea mteja, alikuwa amesimama na gari yake pale ndogo, tunaendelea kumuuzia. Mimi kuangalia juu nikaiona ile gari inashuka kwa kasi. Nikawaambia na wenzangu, jamani, yule dereva gari limemshinda. Sasa ile kuongea vile, mimi nilikuwa nimeshika ile kitunguu mkononi, nikaiweka chini. Ile kuiweka chini, nikaanza kumwelekeza yule jamaa dereva kwa bwana, hiyo gari kwa kuwa imekushinda ilete huku pembeni, maana kuna sehemu ambapo pana uwanja, kama labda hata gari kama imekushinda unaweza kaipeleka gari kapona. Sasa nikawa nimemwelekeza bwana, ilete huku. Sasa ninapomwelekeza hivyo ilete huku, mbele yake kama mita 30 ndo kulikuwa na ice inashuka, imetoka stendi kupakia abiria inashuka pale pale. Yani mimi namaliza kumwambia ilete huku, jamaa amekawa amekaza macho mbele. Ile gari pale ndo mita 30 ndo ikawa imeivamia ile ice, pa kawa imeipiga ile ice. Na mbele yake kulikuwa na gari kama tatu mbele yake, ndo zote zile gari akawa amezivamia zote amezipiga.
Kuna jumla gari ngapi ambazo zimegongwa na hiyo gari?
Gari jumla ya gari alizozigonga kuna gari 4, kuna ice moja, kuna hizi gari hizi tenki zinazobeba mafuta mbili, kuna gari moja ilikuwa imebeba ndizi fuso ambayo ndo ya 4. Gari nne zote hizo akawa amezipiga na yenyewe ikawa ndo ya tano. Sasa gari zote ziko pale.
Hii ajali ilikuwaje?
Wakati inakuja hii gari toka huku hii ya Azania inavyoanza kuteremka ikawa imefeli breki. Ilivyofeli breki ndio ikaanza kugonga magari mengine. Sema zote zinatoka juu upande mmoja.
Zote zinatokea upande mmoja.
Haisi na yenyewe imetoka juu, hiyo tenki ya Asas na yenyewe imetoka juu, hii hapa Azania na yenyewe imetoka juu, na gari ya Malawi ile pale yenyewe imetoka juu.
Na waliokufa walikuwa katika gari gani? Waliokufa walikuwa katika
Waliokuwa wengi wengi sana kwenye ice.
Hii hapo kontena hii iko juu ya Tanzania imefeli breki. Kulikuwa na ice, kwanza kulikuwa na Japanese ilikuwa inapandisha. Japanese imekuwa imeenda pembeni. Yeah, wala imara sehemu moja. Baadaye huyu wa ice alikuwa anashuka akamvaa nyuma. Ice ikaenda pembeni. Kutoka pembeni ikakutana na ile asasi ya kule ile. Na hii ikapigwa ile ikaenda pembeni kule. Baadaye nikakutana ya Malawi hapo. Hii ya maana ikagongwa. Baadaye nikaja hii ya ndizi imekutwa mbele ikapigwa.
Kwa jumla gari ngapi?
Juma gari tano.
Gari tano.
Ila ice ni watu wengi wamekufa, watu 7 wamekufa pale pale.
Tumefika kwa kuchelewa shehe wangu.
Okay.
Ila ajali ni mbaya kwa kweli.
Umekuja wakati gani?
Kama dakika 40 zilizopita.
Umekuta hatua gani zinaendelea hapo?
Nimekuta askari wanajitahidi kuokoa wale ambao walikuwa majeruhi, wengine waliofariki wanajaribu kuwapeleka hospitali.
Hilo majira ya jioni kati ya saa 10 na saa 11 iliyohusisha gari moja kubwa iliyokuwa imebeba viazi kutokea Tukuyu kuja mjini Mbeya. Ilipofika kwenye ule mlima ilifeli breki. Baada ya kufeli breki ilikwenda ikaenda ikaiparamia haisi. Imesababisha takribani watu 11 wanasadikiwa kwamba wamepoteza maisha. Lakini pia tuna majeruhi kadhaa pale, kati yao wanaume wanne wamejeruhi, katika maiti 11 wanaume wako wanne, wanawake wako sita na mtoto mmoja. Lakini pia majeruhi kati yao wako jumla yao 15. Tunaendelea na shughuli za kuwahudumia hapa tuweze kujua hali zao zitakavyo. Katika hao 15, wanane takribani wako serious, hali zao ni ngumu, lakini wengine wana majeraha ya kawaida.
Labda hii ajali imehusisha magari mangapi?
Hii ajali imehusisha magari matano. Chanzo ni kufeli breki kwa ile lori kubwa iliyokuwa na viazi. Zile barabara kuna leni mbili, leni ya kupandisha na leni ya kushuka moja. Kwa baada ya kufeli breki ile gari imekwenda mbele, ikaenda kukuta hiyo haisi iliyokuwa mbele, ikaiparamia kwa kuipandia. Ndio kilichosababisha impact.
Labda hao watu 11 waliokufa walikuwa katika gari lipi?
Hao watu walikuwa kwenye ile haisi ya blue.
Mimi kwanza nichukue fursa hii kuwashukuru sana polisi wa mkoa huu wa Mbeya. Polisi kikosi cha barabarani kimefanya kazi kubwa sana, na ajali hii ni nje kabisa na uwezo wao. Kilichotokea kama mlivyokiona, lori limeferi breki, lakini mwisho wa siku ajali hizi zimetokea. Sasa nachoweza kukisema ni kwamba maagizo naweza tu kuyatoa Ni kwamba TANROADS waweze kufika kwenye ile barabara, watushauri nini cha kufanya kwa utaalamu wao. Je, kama kuna uwezekano kuweka matuta tuelezane, na kama alama za barabarani hazitoshi tuelezane, na kama hazipo waziweke. Siwezi kusema pase wakaweke matuta kwa sababu mimi si mtaalamu na mabarabara, lakini kilichotokea ni gari lililofeli breki ambalo liko kabisa nje kabisa na uwezo wa polisi na uwezo wa dereva na uwezo wa mtu mwingine yote. Kwa hiyo waliopoteza maisha pia ni watu ambao inawezekana walikuwa kwenye mwendo mzuri tu, ile haisi ilikuwa imesimama tu pembeni, lakini ikasombwa. Kwa hiyo mimi huo ndio wito wangu. Lakini baada ya yote haya, madereva, Mbeya yetu hii ni kwamba ina miteremko mirefu sana. Kwa hiyo pia tujitahidi kuwa makini ili chochote kinapotokea basi tu tulikwisha chukua tahadhari. Kwa hiyo huo ndio wito wangu mimi kwa madereva. Na abiria nao tuwe sisi ni mabalozi wakubwa. Kama tunahisi kuna mtu anaweza akakimbiza sana kwenye miteremko, basi tuelezane ili angalau maafa haya tuweze kuyaokoa kwa sehemu kubwa sana.